Tumeamua kwa maana ya Wizara ya Elimu pamoja na TAMISEMI kuwaita maafisa elimu wote wa sekondari na primary wa jiji la Dar es Salaam na mkoa wote wa Dar es Salaam pamoja na Wathibiti ubora wote. Hawa tumewaita leo wakiwa kama ni wawakilishi wa wenzao ili kusudi tuweze kukumbushana majukumu na kuelezana kwamba kuna tatizo ambalo nafikiri sisi kama wasimamizi wa sera ya elimu na TAMISEMI kama wasimamizi wa utoaji elimu tuweze kukumbushana katika mambo ambayo yanatendeka sasa hivi mashuleni kwetu, ili kusudi hawa wasimamizi kwa maana ya maafisa elimu na Wathibiti ubora waweze kufuatilia kwa makini, tuweze kuzibaini dosari hizi ziko wapi na kuweza kuzitafutia ufumbuzi. Na dosari zenyewe ni hizi dosari za kimaadili ambazo tumeona kwenye mitandao ya kijamii. Tayari kuna taarifa kwamba kuna vitabu vingi ambavyo havina maadili vinapita, vinatumika mashuleni, na kwa hiyo tumeona ni bora tuwaeleze maafisa elimu wote wa shule ya msingi na sekondari pamoja na Wathibiti ubora wote kwamba wanapopita kufanya kazi za ukaguzi waweze kukagua kwa bayana, kuweza kujua ni vitabu gani, lakini pia hata kwenda paka kwenye maktaba na pia kuwahoji watoto ili kusudi kuweza kujua tatizo liko wapi, na kama kuna tatizo la vitabu ambavyo tunavijua vina shida, labda pengine vimeingia nchini kwa njia zisizokuwa sahihi, tuweze kumshauri Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Elimu, kwa sababu kwa mujibu wa sheria Mheshimiwa Wizara ya Elimu anayo mamlaka na haki ya kuweza kupiga marufuku machapisho ya aina yoyote yale ambayo yanapaswa kutumika, ambayo yanatakiwa kutumika mashuleni. Kwa hiyo tumeona ni vema tuchukue nafasi hii, pamoja na kwamba tayari kuna timu ambayo tumekwisha ituma, ilianzia mkoa wa Kilimanjaro, tumemtuma kamishna wa elimu, tukamtuma pamoja na mkurugenzi wa Udhibiti ubora pamoja na mwanasheria wa wizara. Tayari wameshapita kwenye baadhi ya mashule mkoa wa Kilimanjaro kufanya ukaguzi kuona ili tatizo liko kwa kiwango kipi. Lakini tukaona ni afadhali pia kuweza kuibainisha watendaji wa serikali Tanzania nzima kwa maana ya wakaguzi pamoja na maafisa elimu wote kwamba wana nafasi sasa hivi kufanya kazi kwa pamoja, kushirikiana pamoja na maafisa ustawi wa jamii wakati wanapofanya ukaguzi kupita mashuleni na kukagua vitu hivi, ili kusudi tuweze kubaini ili tatizo liko wapi na liko likubwa kwa kiwango gani.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.